Shida nyingi katika maisha ambayo tuko nayo zinaletwa kwa sababu sisi tunataka kuishi ni kama maisha yamepangwa kama stairs. Unataka kuzaliwa, uende shule, upate degree, upate kazi, upate bibi, upate watoto, nyumba mzuri, gari mzuri, halafu ufe. Wakati ambapo mambo hayo hayafuatani vile, tuna feel ni kama sisi ni losers. My friend, wacha nikuambie, unaweza kumaliza shule by 22 years na upate degree ya masters na upate zile inaitwa PhD na bado hautapata kazi. Unajikuta umemaliza shule at 26 and you don't have a job. Lakini kuna mtu mwingine atapata maisha magumu, apate degree yake ya kwanza akiwa 35, apate ama diploma yake ama certificate yake akiwa 40 years, na immediately after getting that apate kazi. Kuna watu wanafikiria kwa sababu ati wewe uko 30 na hauna bibi na hauna bwana, unafikiria kama loser. It does not matter. What matters is you're working towards your destiny. Katika maisha yale tunaishi ni kama maisha yamepangwa katika ghorofa, na ati katika ikifika hii miaka unaona kama wewe ni loser kwa sababu hauja achieve hii. My friend, wacha nikwambie, it does not matter when you achieve some of these things. Na usijicompare ati kwa sababu fulani alipata bibi yake akiwa na 24 na wewe sasa unataka kupata na 24. That is their life and you have your own life. And therefore do not give up. Do not feel like you're a loser because at 30 you don't have a land. Because at 30 you have not been married. Because at probably at 40 you don't have your own house or your own land. My friend, everybody in this life has their own path. Follow your own path. Trust in God. And of course, kila siku, amuka mapema, fanya kazi, dress vizuri, enda ukatafute opportunity. Don't feel like a loser just because something did not happen. Hakuna mtu aliandika ati miaka fulani ukuwa umefanya kitu fulani. As long as you're in this world, there is hope. God bless. Na uvae mask. Asanti. See you next time. My name is MusaWaLaikipia. God bless you.